Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR, ikiwa leo ni siku ya tarehe 7 mwezi huu wa 8. Kesho ndio kilele cha Nane Nane yenyewe, siku ya Nane Nane. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR. Kesho ndio tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya kilele cha Nane Nane. Kwa hiyo nimerudi kwa mwenyeji wetu Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Simiyu, atupe tu utaratibu wa kesho na makaribisho rasmi kwa wakazi wa Simiyu, Shinyanga, Mwanza na Musoma kwa ajili ya makaribisho. Karibu.
La kwanza ni kushukuru, niwashukuru sana PPR kwa namna ambavyo mmetusapoti wakati wa siku zote za maonyesho ya Nane Nane ambao tunayahitimisha kitaifa kesho tarehe 8. Japokuwa pia tumeomba kufanya extension ya siku 2 ili wajasiriamali wetu waweze kuendelea hapa kwa siku 2 za ziada. Lakini mambo ya msingi kabisa ambayo ningependa kutumia nafasi hii kuweza kuyafanya, moja ni kwamba kesho sherehe za Nane Nane zitahitimishwa rasmi na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, na zitahitimishwa kwenye viwanja vya Nyakabindi kuanzia saa 2 kamili asubuhi, na sherehe hizi zitarushwa mubashara na vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo television yetu ya taifa TBC, lakini Clouds Media na Channel 10 na vyombo vingine pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo officially sherehe hizi zitahitimishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Lakini pia tunategemea kuwa na viongozi wengi wa kitaifa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa wakuu wa mikoa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu, lakini pia wakuu wa wilaya, wakurugenzi, waheshimiwa wabunge kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo kamati ya bunge inayohusika na mambo ya maliasili na mazingira na mambo ya kilimo, lakini pia waheshimiwa madiwani na viongozi mbalimbali. Lakini kubwa zaidi, sherehe hizi zitahitimishwa mbele ya wananchi kutoka mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Mara na watu kutoka makundi mbalimbali. Lakini pia tunao mabalozi ambao pia watakuwepo kwenye shughuli ya kesho wakati wa kilele, na watu kutoka mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, UNDP, FAO na mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, na hasa yale ambao wanafanya kazi kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Simiyu, hususan wilaya ya Bariadi ambao ndio wenyeji, lakini wananchi wa mikoa hii mitatu, mkoa wa Mara, Shinyanga na Simiyu, kwenye sherehe za kilele cha maonyesho ya wakulima Nane Nane ambao kesho watakuwa yanahitimishwa rasmi. Na niendelee kuwaomba wananchi watakapokuwa kwenye viwanja vya Nyakabindi watumie viwanja hivi kwa ajili ya kujifunza. Kama nilivyosema huko awali, haya ni maonyesho darasa. Mabanda ya mifugo ni mabanda ya darasa, mabanda ya kuku ni mabanda ya darasa, mabwawa ya samaki ni mabwawa ya darasa. Lakini pia wajasiriamali walioko hapa ambao wanaongeza thamani kwenye mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, wanafanya hivyo kwa ajili pia ya kupata nafasi ya kufundishana na kuweza kutoa darasa la ujasiriamali kwa watu mbalimbali ambao wamekuja kwenye maonyesho. Kwa mtu yeyote atakayekuwa kwenye viwanja hivi atumie fursa hiyo pia kujifunza, kuangalia teknolojia mbalimbali za kilimo, mifugo na uvuvi zilizoko hapa, lakini na namna pia ya upatikanaji wa mbegu bora na mambo mengine yote ambayo yanaongeza thamani kwenye shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi. Niwakaribishe wananchi wote ndani ya viwanja hivi, lakini pia wananchi wote kufuatilia shughuli za kilele za hitimisho cha kilele cha maadhimisho ya Nane Nane kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambao kesho vitakuwa vinarusha mubashara kutoka viwanja vya Nyakabindi mkoa wa Simiyu.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana. Basi wapenzi watazamaji, na mimi kwa upande wangu, kabla sijaagana na nyinyi, twende nikawapeleke pale kwenye meza ili niwakaribishe kwa siku ya kesho kupata kitu kinaitwa kazi na dawa, kwa kuwapeleka kwenye meza moja ya jamaa zangu maarufu sana wanaitwa Kivant. Jamani, kama ninavyosema, baada ya kazi ni kazi na dawa. Hapa Nyakabindi panazidi kuwa pazuri. Unaweza ukaona jamani, saa hizi ni saa za mapumziko, na unaweza ukaona mezani hapa tuko na watu hivi. Dada, naomba jitambulishe.
Naitwa Sara Kibonde Msika. Hapa Nyakabindi nipo kwanza, nipo kikazi zaidi, niko kumwakilisha mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo shughuli ni yetu kabisa. Kwa hiyo tumekuja kufanya kazi zetu za msingi hapa, kuwatembeza viongozi kwenye mabanda mbalimbali ya hapa mkoa wa Simiyu na kuhakikisha kwamba hawa watu wote waliokuja kwenye maonyesho ya Simiyu ya Nane Nane wanapata maonyesho ambayo ni bora, maonyesho ambayo ni salama na wanafurahia kuwepo hapa Nyakabindi Simiyu.
Mheshimiwa Mavunde, Mavunde, kama kawaida wewe uko viwanja vya nyumbani, unasemaje kuhusu Nyakabindi na Nane Nane hii?
Ya, asante sana Pasco. Ya, mimi huu ni mwaka wangu wa pili kuhudhuria maonesho haya ya Nane Nane hapa Nyakabindi Simiyu, na kwa miaka yote hii miwili mimi nimepewa jukumu la kuhudumu katika ile eneo la ushereheshaji. Lakini kwa hakika nikitizama mwaka jana na mwaka huu, ninachokiona ni kwamba sasa mwamko ni mkubwa. Hata aina ya maonesho yaliyoletwa hapa yamevutia sana katika maeneo mbalimbali ya kilimo, na leo hii ulishuhudia mwenyewe kuzinduliwa kwa bima ya mazao ambayo sio jambo la kawaida.
Karibuni sana wateja wetu. Jeshi la Kujenga Taifa hususan sehemu hii ya chakula inawajali sana wateja wetu.
Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo kwa kweli nayaona katika maonesho haya.
Basi kadri unavyofika eneo hili, basi unakaribishwa na wahudumu wazuri na unaelekezwa sehemu nzuri ya kwenda kukaa.
Nampongeza mkuu wa mkoa Anthony Mtaka pamoja na wenzake Tarek wa Shinyanga, Malima wa Mara, kwamba mshikamano wao ndio umeleta matokeo mazuri.
Usiogope, kaa sehemu yoyote unaona inafaa na uweze kuagiza chakula ama vinywaji.
Hongereni sana wana Simiyu, nami nafurahia sana kuwepo hapa Simiyu.
Tunawajali wateja wetu na tunawapenda na wapenda sana.
Tuna sehemu nyingine nawaleta
Tutumie uzoefu wao walioupata kutoka Jeshi la Kujenga Taifa, hususan katika eneo la ulinzi.
watazamaji, niko mbele ya bango limeandikwa Kvant. Kwenye hilo bango unaweza ukaona kuna wadada hapa, na huku kwenye hizi chupa kuna maji yanayoitwa Kvant.
Karibuni, karibuni sana wateja wetu. Basi kaa eneo ambalo unaona hapa unaweza kupata huduma stahiki, huduma ya chakula, huduma ya vinywaji.
Hawa wadada mnaowaona ni wahudumu. Sasa vitu kama hivi vinafanya watu tunapokuwa safarini tunaona raha sana kupata maji ya namna hii.
Mwite mhudumu, agiza unachotaka. Vinywaji vya aina zote vinapatikana hapa, iwe juice, soda, bia, bila kuwasahau wenzetu wa Kivant.
Ushauri wangu, hii hairuhusiwi kunywewa na watu chini ya umri wa miaka 18. Lakini mimi natengeneza sheria mpya ya pombe, sio tu chini ya umri wa miaka 18, hata kama umefika miaka 18 lakini hauna pesa zako mwenyewe, you don't make money, hauna kazi, hauruhusiwi kunywa. Hata kama umefika miaka 18 haukai kwako, bado unakaa kwa baba, unakaa kwa mama, kwa mjomba, kwa kaka, hauruhusiwi kunywa. Hii inanyoa ukifika miaka 18 lakini una hela zako mwenyewe, you make money na unakaa kwako, unaishi mwenyewe, sio unakaa kwa mtu alafu unakunywa. Na hii tabia ya watu ambao hawana hela zao, na haswa dada zetu wanapenda kuja mezani na kasoda kake, ukimuuliza unakunywa nini ndo anakuambia NKNK bant. Hapana, pombe inywewe na watu wenye umri wa miaka 18 na watu wenye kazi zao na wanaokaa kwao. Lakini la mwisho kabisa, zuri kabisa, pia inywewe na watu ambao zile dini zao zinaruhusu. Ziko baadhi ya dini zinaruhusu. Kwa mfano mimi dini yangu, yule mwenyewe kabisa kiongozi wetu wa dini alitengeneza haya mambo kwenye harusi ya Kana. Kwa hiyo sisi dini nyingine tunaruhusiwa. Sasa zile ambazo dini zinaruhusiwa, sasa jamani, tupate kazi na dawa ndani ya Nyakabindi. Natumaini baada ya kuona hayo mambo ya Kvant hatuna la kuongeza, na wasisitizia tu kesho kama alivyosema mkuu wetu wa mkoa, karibuni sana kwenye Nane Nane siku ya kilele. Kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu, timu yangu ya PPR, nyinyi wapenzi watazamaji, naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.